Mimi niko na huzuni ya hii mzee. Just imagine. Juzi akaitana maandamano siku ya Jamhuri Day. Si mlisikia? Nyinyi mliona kama ilifanyika? Akasema anakimbia Amerika. Ati ameitwa na Joe Biden na akahairisha hiyo maandamano. Mimi nataka atoe picha moja ile walipigwa na Joe Biden, hiyo alisema amemuita. Na Biden akiwa na marais wa Afrika. Sijui kama ni picha ilikata huyu rafiki yetu ama pengine ni mtu ya kamera. Tafadhali nyinyi watu wa kamera, mkienda huko ng'ambo mnaangalia kwenye yako, mnapiga picha pia, kwa sababu alisema anakimbia huko ndio ameahirisha maandamano. Lakini mimi najua ukweli, ile aliahirisha. Walikuwa wamejipanga timu mzima, yule ataleta mawe kwa lori, wakasema ni Bernard Shinali. Ile ataleta ile dogo dogo, wakasema ni Fernandes Barasa. Hata wale watu wa kwetu kama Gotiri walikuwa na cheo pengine ya kuleta mawe kidogo. Sasa juzi akaona Fernandes Barasa amesema mimi ni governor, nimechaguliwa Kakamega, natumikia wananchi na mimi naunga serikali ambayo imekalia kiti. Bernard Shinali akasema mimi ni mtu ya William Ruto. Akaona yule mtu alikuwa alete lori ingine ya mawe ametoroka. Sasa hata last Sunday nikaona chairman mwenyewe wa Azimio amesema ana resign. Unajua rais wetu ambaye amestaafu. Kwa hivyo tafadhali tumhurumie huyo rafiki yetu, mashida ni mingi, lakini tunataka kumweleza ya kwamba hata akiprepare 2027 ajue Wakenya wamekataa ukabila, akuje auze sera. Namba 2, Wakenya wamekataa kurusha mawe. Wewe tafadhali fanya kazi ambayo ni muhimu ya kuangalia kwenye serikali inakosea, kwa sababu uko na nafasi hiyo kwa saa hii. Maneno ya kurusha mawe, maneno ya kukataa uchaguzi, maneno ya kutukana Chebukati, hii maneno ingine yote ya maandamano, nyinyi mnaona itasaidia Kenya kweli?